Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida yetu Jumapili huwa tuna darasa ya kupitia Zoom ambao imeasisiwa na ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu la Amerika, Baraza la Kiislamu la Amerika ambalo kwamba ndio sababu kubwa ya sisi kufanya haya tuyafanyayo baada ya taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao ndio walikuwa sababu ya kuyafanya mambo kama haya. Ni muhimu tuwaombee wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tujiombee. Mwenyezi Mungu awatakabalie wao na awapambie mambo yao, na sisi tunaotoa Mungu atupe ikhlasi, wanaosikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufaidika na kufuata, na kila anayepongeza, anayerekebisha, anayesambaza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa mazuri hapa duniani na kesho akhera. Kadhalika ni kawaida kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa walotuhusia na wasotuhusia. Ukimwombea mwenzako na Mwenyezi Mungu kuwekea malaika akakwambia walaka mithlu dhalika, na wewe Mungu akupe mfano wa hayo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amtatulie dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu abarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asailishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wasikilizane, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhambi, tufe tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Kadhalika wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Waliokwenda masafarini Mwenyezi Mungu awatimizie nia zao warudi salama salimini. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo twaanza katika mlango wa kuzungumzia nguzo ya nne katika nguzo za Kiislamu. Tukisema nguzo ni maana huwezi wewe ukasema mimi hii siitaki au mimi hii kwangu si muhimu. Hii ni moja katika zile zinazojulikana maalumu fi dini bidharura, mambo ambayo kwamba yanajulikana katika dini kwamba ni dharura, nayo ni as-sawm. Kitabu siyam. Hichi ni kitabu ni mlango au ni kifungu chapter inaozungumzia mambo ya saumu. Nini saumu? Nini funga? Kwa sababu unaweza kudai wewe umefunga, kumbe hujafunga, kwa sababu hujui kufunga ni nini. Taarifa ya saumu. Saumu ni neno la Kiarabu. Saumu katika lugha yatumilika al-imsak, ay mutlaqul imsak. Unapojikataza na jambo lolote wafaa kusema mimi inni swaimun, mimi nimejikataza. Kukataza kuzungumza, kama alivyosema Nana Maryam, inni nadhartu lirrahmani sauma falan ukallima alyawma insiya, mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kujikataza na nini, sitozungumza na mtu yoyote leo. Leo sina mazungumzo na mtu yoyote, nadhiri yangu ni kwamba mimi sizungumze. Kwa hiyo unapokuwa wewe umejikataza na jambo lolote, waitwa wewe swaimun fi kadha, umejikataza na jambo fulani. Na hii imetokamana na Kama hii kauli tulioizungumza ya aya iliyokuja katika Qur'ani, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Na mshairi mmoja alisema khailun siyamun wa khailun ghairu saimatin tahta alajaji wa ukhra ta'lu kullu jama, kumaanisha kwamba kuna farasi walofunga na farasi ambao hawafungi. Wengine wanakula ile kamba na sisi huita kitaya, kile anachotiwa mdomoni. Lakini hii ni lugha. Kisharia unaposema inni saimun, maana yake al-imsaku an jamii al-mufattirati au an jamii al-muftirati. Mufattirati ni vyenye kuharibu swaumu. Kuna vitu vinaharibu ile swaumu. Inamaanisha kuna vitu kadhaa kadhaa ni lazima ujikataze navyo. Usipojikataza nazo hizo zitu, huwezi kusema wewe umefunga. Na huku kujikataza kuna period maalumu, kuna muda maalumu, min tului alfajiri, kuanzia alfajiri ya ile sehemu ya wewe upo. Na alfajiri kuna alfajiri mbili. Alfajiri ambayo kwamba ni ya kuikurubisha alfajiri yaitwa alfajrul kadhib, alfajiri ya urongo, sio ilokusudiwa hapa. Mwenyezi Mungu asemaje? Hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Alfajiri ilokusudiwa hapa ni alfajiri as-sadiq, alfajiri ya ukweli. Inaanza saumu wakati huo, ila ghurubi ash-shams, mpaka jua lizame, sio lipotee kwako, lizame an sathi al-ardhi, na ardhini. Kwa maana saa nyingine unaweza kuwa wewe ishi majabalini, lile jua limejificha kwenye jabali tu halijazama, mpaka lizame kwenye hii floor ya ardhi, ndio hapo wewe sasa tutakwambia umekamilisha saumu. Thumma atimu siyama ila llaili, Mwenyezi Mungu asema kisha kamilisheni saumu mpaka usiku uingie. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema idha aqbala al-lailu min huna wa adbara an-naharu min huna faqad aftara as-saimu, usiku ukishakuwa umeelekea upande hunu wa mashariki na mchana ushapotea upande wa magharibi, faqad aftara as-saimu, mwenye kufuturu ameshamaliza swaumu yake. Maanake hata kama hukula hakuna tena swaumu hapo. Mathalan magharibi imeingia, mimi sijala, ina maana bado mimi nitahesabiwa na swaumu? Haimaanishi yani na afungue, khalas ashatoka kwenye swaumu. Ukila usile ni wewe shauri yako, lakini huko tena kwenye swaumu huhesabiwi tena kwenye swaumu. Biniyatin makhsusa, na hii swaumu haiji la kwa nia maalumu, yani nia ya kuwa wewe umeacha hizi ambazo kwamba zaitwa mufattirati zenye kuharibu swaumu kwa lengo la swaumu. Lau mtu akasema mimi kesho sitaki kula, nitafanya operation, daktari ameniambia nisile, haitwi ni swaumu. Swaumu mpaka uwe umekusudia, na tutakuja kuzungumzia hii nia yatakiwa itiwe wakati gani, na nia yatafautiana kwa kutofautiana ya zile swaumu. Ikiwa swaumu ni ya faradhi, ni lazima unuilie wakati gani, na ikiwa ni swaumu ni ya sunna, wafaa kunuilia wakati gani? Inshallah hayo tutakuja kuyaelezea. Kuna dalili gani kwamba hii swaumu ni nguzo katika nguzo za Kiislamu? Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asli ni aya iliyokuja katika Suratul Baqara aya 183, Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi ambao kwamba mumeamini Mwenyezi Mungu, mumeshamwamini Mwenyezi Mungu.
Kutiba alaikumus siyamu, kumefaradhiwa kwenu nyinyi asiyamu, kufunga. Na huku kufaradhiwa musione yani imekuwa ni lazima kwenu nyinyi mufunge. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, faradhi hii iliwahi kufaradhiwa waliotangulia katika kufaradhiwa kufunga. Masala yaliyoko tofauti, je, walifaradhiwa Ramadhani au ni isokuwa Ramadhani? Haya masala wametofautiana wanazuoni, lakini kufunga kama kufunga, viumbe waliokuwa kabla yetu sisi, binadamu waliotangulia sisi, umma uliokuja kabla ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam walifaradhiwa na wao kufunga. Kisha Mwenyezi Mungu katika hii aya akataja malengo na dhamira ya kufunga, la'allakum tattaqun, ni hakika mukifunga mutamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote afungaye ajue atamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana budi kumwogopa Mwenyezi Mungu maadamu yeye yuwafunga. La'allakum tattaqun, ni hakika mutapata takwa au mutapata tiqaya, protection, kinga. Na imethibiti hivi sasa kwamba swaumu ni kinga ya maradhi mingi, yani ile swaumu yenyewe kule kufunga, kwa sababu maradhi mingi yanaletwa na kupitia kula. Kwa hiyo kule kutokula ni moja katika sababu kubwa za kumsaidia mwanadamu ima asipate maradhi, ima ajitibu katika maradhi ambayo alikuwa hayajui. Kuna maradhi mengine yakipambana na njaa yanaondoka yale maradhi. Je, swaumu ilifaradhiwa mwaka gani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufunga miaka mingapi? Swaumu ilifaradhiwa mwaka wa pili kuanzia kugura Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka Maka kuja Madina. Tukisema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitumilizwa Maka, na ndivyo ilivyothibiti, wala hakuna khilafu, kwa kuwa Mtume alitumilizwa akiwa Maka, alitumilizwa akiwa na miaka 40, atamma qabla alwahyi 40 wa umruhu qad jawaza 60. Alitimiza kabla ya kupewa wahi, yani kabla ya kupewa utumi miaka 40. Miaka 40 alikuwa ameikamilisha, na umri wake ulipita miaka 60, yani alifikisha miaka 63. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotumilizwa Maka aliketi miaka 13, yeye ni yani alitoka Maka kwenda Madina akiwa na miaka 53. Bado saumu haijafaradhiwa. Akakaa na miaka miwili ndio ikafaradhiwa saumu. Kwa hiyo ilifaradhiwa saumu baada ya mtume kupewa utumi kwa miaka 15, na ilifaradhiwa katika Shaabani. Ilipofika Shaabani mwaka wa pili wa kugura Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina, yuko Madina akafaradhiwa, akapewa faradhi ya saumu. Lakini kulikuwa kuna saumu kabla ya Ramadhani, na mwanzo ilikuwa ni faradhi, nayo ni hii ni saumu ya Ashura tuliokuwa tumeifunga. Mwenyezi Mungu atutakabalie waliofunga na ambao hawakuwahi kwa nyudhuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu atawapa kwa nia zao, lakini wafaa kulipa kama wanawake walikuwa kwenye siku zao, mtu alikuwa mgonjwa, mtu alikuwa safarini, lakini mtu hakufunga tu, sasa ataka kuilipa hawezi. Lakini mwanamke alikuwa maadhura, ana udhuru, yuko kwenye siku zake, aweza kulipa hii saumu ya Ashura. Na hii ilikuwa ni faradhi kabla ya kufaradhiwa saumu ya Ramadhani. Baada ya kufaradhiwa saumu ya Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitangaza kwamba sasa atakaye kufunga na afunge ili upate kusamehewa madhambi ya mwaka, na asotaka si lazima. Lakini mwanzo ilikuwa ni lazima watu wafunge Ashura kwa umuhimu wake. Na hapa utaona Mpaka ikafaradhiwa umuhimu wa kushukuru Mwenyezi Mungu anapokutatua wewe au kumtatulia yoyote matatizo, ambaye ni mtu muhimu au ni watu muhimu, wanapotatuliwa na matatizo wafaa kufunga kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kufunga Ramadhani tisia. Ramadhani tisia, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka wa pili ilifaradhiwa, mpaka Mtume aliishi miaka 10 Madina. Sasa mwaka wa pili, mwaka wa kwanza utoe na uliobaki ni tisia. Kwenye hizi Ramadhani tisia, 8 alizifunga 29. Na hapa utaona hakuna kaida ya kuangalia kwani Ramadhani ya mwaka jana tulifunga ngapi? Kwa sababu huna hisabu utakao kunipa ya kuonesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 8 katika tisia zote zilikuwa ni nawakisa, ni pungufu 29 tisia, yani mwezi ulikuwa wa 29. Moja tu ndo alikamilisha mwezi saumu ya 30. Na bila shaka utapata kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa haulizii, je, kwenu huko ni vipi? Ilipokuwa ni kamili hakuona mwezi alikamilisha, hakutaka kujua kwingine kulikuwa ni vipi, Maka kulikuwa ni vipi, sijui Taifu ni vipi, sijui Sham ni vipi, sijui Habasha ni vipi. Yeye anaangalia mwezi umeonekana, na hii ndio itakiwavyo. Tutakuja kuzungumzia masala kama haya insha Allah taala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lieke hili katika akili yako. Lau ukaulizwa, je, Mtume alifunga Ramadhani ngapi? Sema tisia. Ngapi zilikuwa kwa 29 na ngapi ilikuwa kwa 30? Mwambie 8 zilikuwa kwa 29, moja peke yake ndo ilikuwa alikamilisha 30. Ramadhan ni jina lililotajwa mpaka ndani ya Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Ramadhani ni mwezi katika miezi ya Kiarabu, nao ni mwezi wa 9. Miezi ya Kiarabu yaanza mfungo 4, mwezi huu tuliokuwa nao ndo wa kwanza, alafu mfungo 5 ni wa pili, mfungo 3, mfungo 6 ni wa tatu, mfungo 7 ni wa nne, mfungo 8 ni wa tano, mfungo 9 ni wa sita, Rajabu ni 7, Shabani ni mwezi wa 8, Ramadhani ni mwezi wa 9, mfungo kwanza ni mwezi wa 10, mfungo pili ni mwezi wa 11, mfungo tatu ni mwezi wa 12. Tumaliza mwaka. Na angalia hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye hii miezi ameichagua yeye, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yauma khalaqa Allahu samawati wal ard. Miezi kwa Mwenyezi Mungu ni hii 12, na hii ya Kiarabu ndio inaojulikana kwa Mwenyezi Mungu, na kwa hikma yake. Ingekuwa Ramadhani ni katika miezi ya Kizungu, tungekuwa kila Ramadhani tufunga kwenye wakati wa jua tu. Lakini angalia, mara Ramadhani yaja siku za jua, mara yaja sama, mara yaja winter, mara yaja jua kali, mara jua kidogo, mara ndefu, mara fupi, yabadilika. Lakini wewe angalia miezi ya Kizungu kwamba haijulikani kwa Mwenyezi Mungu, ati siku zote June, Julai ni miezi ya upepo, sama ni ile ile, winter ni ile ile, haibadiliki. Sisi sama ni ile ile, lakini miezi iliyoko kwenye sama yatofautiana ya Kiarabu. Na huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi bora kushinda miezi yote. Ina ubora wake kwa kuwa kumeteremka Qur'ani, kuna usiku ni Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Lakini kuna miezi nayo ina utukufu wake.
Nayo hii miezi minne, minha arbaatun hurum, Mwenyezi Mungu asema katika miezi 12 kuna miezi minne ni yaitwa ashhurul hurum, miezi mitakatifu. Miezi mitakatifu ni minne, mitatu kama alivyozungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thalathatun sardun wa wahidun fard, mitatu imefuatana na mmoja uko kivyake. Mitatu ni mfungo pili na mfungo tatu na huu mfungo nne. Hii ni miezi yaitwa ashhurul hurum. Hii ni miezi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihimiza watu kufunga, sum min alhurum watruk, funga katika miezi mitakatifu hii ni minne na uache. Yafaa kufunga, na imepokewa katika baadhi ya hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikifunga mpaka akionekana kama hafungui tena, yani atakamilisha, na akila mpaka akaonekana kuwa hafungi tena. Yatakiwa siku nyingine ufunge, siku nyingine usifunge. Na hii miezi minne waweza kufunga siku yoyote kwamba katika miezi minne. Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza kufunga Ijumaa peke yake kama Ijumaa. Narudia tena, kufunga Ijumaa peke yake kama Ijumaa, na kufunga Jumamosi peke yake kama Jumamosi. Lakini kuzikombaini hizi ima Alhamisi na Ijumaa au Jumamosi na Jumapili haina neno. Lakini kufunga Ijumaa kwa ajili ni siku ya Arafa, kufunga Ijumaa kwa ajili ni Ashura haina neno. Kufunga Ijumaa kwa ajili ni Tasua haina neno. Kufunga Ijumaa kwa ajili ni Ashhurul Hurum, ni katika Ashhurul Hurum na mimi leo niko na nafasi, haina neno. Na kitu cha kilma cha Ramadhani mina ramadh. Waarabu wana msemo wanasema kalmustajiri birramdhai ila nar. Ramadh ni kitu ambacho kwamba ni moto. Moto manake ni mtu yakimbia kwenye ardhi ambayo kwamba ina moto, akaikimbia akakimbilia kwenda sehemu kuna moto wenyewe haswa jiko lenyewe kwenda kulikanyaga. Sasa faida yake ni nini? Sasa ramadh ni moto, na hii Ramadhani imeitwa Ramadhan liannahu turmidhu dhunub, Ramadhani yachoma madhambi, ay yuhriquha liannahu yurmidhu dhunub, yurmidhu liannahu yurmidhu dhunub, kwamba hii Ramadhani yachoma madhambi, ay yuhriquha. Saumu ina utukufu gani? Ina ubora gani? Ina fadhila gani? Aya zimekuja na hadithi nyingi sana, lakini hatuna haja ya kuzieleza zote, tuelezee baadhi. Moja katika aya zinaonesha ubora wa saumu ni aya ya kuonesha watu watakapokuingia peponi, kitu cha kwanza wataambiwa kulu washrabu, kuleni na munywe, hanian, hali ya kuwa ni furaha, kwa bima aslaftum fil ayami alkhaliya, kwa yale mliotanguliza, kwa sababu nyinyi kule nyuma mulikuwa kuna siku hamuli wala hamunywi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa leo kuleni. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu asemaje? Waswaimina, na wale wenye kufunga wanaume, waswaimati, na wenye kufunga wa kike, walhafidhina furujahum walhafidhati wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, hawa wote wenye kufunga wa kiume na kufunga wa kike, wenye kuhifadhi tupu zao wa kiume na wenye kuhifadhi tupu zao wa kike, yani wasofanya uzinzi. Si, hapa dhikrul juz'i bi iradatil kulli, si maana tupu tu haizini, lakini mkawa mnashikana shikana romance, au mnatongozana mnaambiana maneno ya mapenzi, mumejihifadhi. Zina haikupewa nafasi hata kuizungumza, hata kuzungumza tu zina haifai. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipotuambia wala takrabu zina, msikurubie uzinifu. Kwa nini? Innahu, hakika ya uzinifu, kana fahishatan, ni jambo lilokuwa tafhushu lkalamu anhu, ni chafu, halifai kuzungumzwa. Wasaa sabila, na ni njia mbaya.
Yaleta uharibifu, yaleta utaifishaji, yaleta maradhi, yaleta kila mabaya. Na ndo ukaona wanazuoni, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, walikuwa hawamzungumzii mtoto wa haramu kwa wingi, mbona mbona mbona, kwa sababu kwao asli atazni alhurra, kweli mtu aweza kwenda kuzaa mwana haramu. Lakini kulipokithiri wana haramu, wakaja kuwatetea wanaharamu wenzao. Unapomuona mtu anakuja anakwambia yeye ataka kumtetea mwanaharamu haki zake, kwanza kinachotetewa haki yake ni paka kipatikane kwa haki. Kisopatikana kwa haki hakina haki. Katika sharia ya Kiislamu, katika fikihi, kuna kitu chaitwa muhaddaru dam. Mtu damu yake tena haihifadhiwi tena. Yoyote anayeiua bila ya sababu ya kuua, damu yake tena haiheshimiwi. Kadhalika imekuja katika baadhi ya hadithi, mtu amekwenda kuchungia kupiga chabo mahala, akatomolewa jito lake, hakuna kisasi. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni muhaddar, halihifadhiwi lile jito lake, amelijitakia yeye mwenyewe. Kadhalika mtu alozini ikathibiti zina yake kwa mashahidi wanne, kwa namna ilivyo katika sharia, huyu haitwi muhsanatin. Ona katika Qur'ani, walladhina yarmuna almuhsanat, wale wanaowatukana wanawake wamejihifadhi, hawana shubha yoyote ya uzinifu, hawakujitolea, hawakuitolea kitorobee, hawakuishi maisha ya kutuhumika. Mwanamke atembee avae nguo hazieleweki, huyu ni ameolewa au huyu hutafuta wanaume. Mwanamke kama huyu unapomtukana huwezi kupigwa mbati katika kisharia. Na hapa hii aya ya kutukana wanawake inatuonesha umuhimu wa wanawake kuliko wanaume. Hakuna aya ya kutukana wanaume, hakuna. Nini? Kwamba mwanamke si mahala pa kutukanika. Mwanamke ni sehemu ya kujihifadhi, mwanamke ni sehemu ya kuwa na heshima, mwanamke ni sehemu ya kuwa na murua, mwanamke ni sehemu ya kila mazuri na ya kuonesha kwamba huyu aheshimika, yatakiwa awe nayo mwanamke. Sasa mwanamke anapokosa heshima, mwanamke anapokuwa na heshima hafai kutukanwa. Unapomtukana ikawa huna mashahidi, unabidi upigwe mboko. Mtu ambaye hatakiwi mashahidi ni mmoja tu, ni mume, wakati anapohisi mkewe amemwendea kinyume na kuwa hii mimba si yangu, ameruhusiwa kufanya mulaana, kulaaniana. Hafai kuikubali mimba wakati anapokuwa na uhakika kwamba mimi nimechafuliwa kitanda changu. Haifai, kwa sababu haifai kumkubali asokuwa wako. Leo watu wamekuja kumpigania haswa anayejulikana huyu ni mwanaharamu. Sijui ni yani haki gani ambayo haswa aitaka, ambayo kwamba wewe wataka kumpigania, Mungu amempokonya, kwa sababu Mungu amekukataza usimlete huyu mtoto. Kwa nini wewe ukamleta? Na madhambi makubwa anayoyachukua ni mwanamke, kwa sababu lau si mwanamke wanaume hawangezini. Lau si mwanamke wanaume hawangezini. Na mimi siku zote husema maneno haya, poleni madada zangu, lau tungekuwa wanaume sisi hubeba mimba, hakuna mwanamume angetiwa mimba ya haramu. Na hizi sharia za kitwaghuti, sharia zisoelewa upeo. Wajua unaweza kuweka rules, lakini ikawa ile rules ukiangalia haina faida yoyote. Leo ukimtia mwanamke mimba, mtoto wa skuli mimba, utakwenda kufungwa. Ilikuwa iwe kinyume, mtoto yoyote wa skuli akitiwa mimba yeye atafungwa. Hakuna mtoto angekubali kutiwa mimba. Mtoto yoyote anaye yuko shule bado yuwasoma, Akipatikana ametiwa mimba ndani moja kwa moja, hakuna mwanamke angetiwa mimba, lakini yeye atiwe mimba, yeye ndiye akaitafute mimba, maanake ni yeye ameitafuta, kwa sababu hakuna kusambaziana kwamba mwanamume atamwona mwanamke amrushie kitu, ho mimba hiyo. Ha, alikwenda wakafanya ya kufanya, wakavua za kuvua, waka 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 mpaka ikapatikana ile mimba. Sasa aloyasababisha haya yote, kwa sababu inapothibiti atahrish, raping, mwanamke haambiwi huu ni mzinifu wala hawezi kupigwa mboko, lakini ikithibiti, lakini kijana cha kike kimeipamba, kimekwenda mpaka gesti, ye mwenyewe ametoka hapa mpaka Diani, ametoka hapa mpaka Mtwapa, alikuwa atafuta nini wewe? Atafuta kufanyiwa jambo gani? Na barobaro. Siku moja kuna bwana mmoja alikwenda kumshtakia shekhe mmoja, akamwambia bwana, kuna kijana fulani ameniharibia msichana wangu. Shekhe alikuwa na umakini sana, akamwambia unaweza kunitia huyo kijana? Akamwambia naam. Waweza kumleta na binti yako? Akamwambia naam. Akaletwa ule binti, akaletwa na ule kijana. Akaulizwa, wewe huyu amekuharibu akakupa mimba? Ilikuwaje? Alikuwa tumeagana tuonane, mume mukaonana wapi? Hoteli. Ulikwenda kwa hali gani? Nilikuwa nimevaa buibui, ehe, na ndani neti dress. Sasa wewe mzae, mwanao ametoka na buibui na neti dress, kumfuata barobaro kama huyu, damu ya chemka, kijana wako ni huyu umuonao. Licha yeye hata shekhe atakosa maboya hapo. Naambia aliingia nyumbani akamwekea mto mwanao hapo, tutamwambia huyu kijana na makosa. Akamwambia nenda kamfundishe adabu mtoto wako wa kike. Huyu ana makosa, lakini alomsababisha afanye hayo makosa ni huyu binti yako. Umfuate binti kama huyu, umfuate barobaro kama huyu, damu ya chemka, hoteli, amejivalia neti dress, ilikuwa wataka wao wafanya nini? Ruqya hapo mahali pake. Ala kulli hali, hatuko katika mada ya uzinifu, ila tu kwa kuwa haswa sisi huku Kenya tuna wimbi la baadhi ya watu kuja kutaka kuhalalisha zinaa. Manake unaposema mtoto wa zinaa ana haki, manake na wenye kuwasababisha watoto wa zinaa wana haki. Manake kithirisheni, lau kunta min sulalati tahirin, lau hawa wanaohalalisha watoto wa zinaa wanaowapa haki, sidhani yataka waangaliwe, kwa sababu mtu ambaye kwamba ni hurun aliuliza mwanamke kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipoteremka aya wala yaznina, akauliza atazni alhurra, kwani Mungu atukataza sisi kusema wala wasizini? Kuna mwanamke kweli ni muungwana wa kisasawa akazini kweli, angilika akilini? Mimi sijui kama kuna mambo maswahaba walikishangaa. Sikia maswahaba akisema, lau si Qur'ani kuja kuelezea vitendo vya kaumu Luti, singeamini mimi kama kuna mwanamume hustarehe na mwanamume. Wana kuna mambo watu washangaa. Sasa kuna wanawake lao Mwenyezi Mungu hakutaja wala yaznina, wala wanawake hawatozini. Kweli kuna wanawake waungwana wenye murua walolelewa kisawasawa, sio masala ya kuzaa watoto wa haramu. Kuzini tu waweza kuzini kweli? Subhanallah. Wadhakirina Allaha kathiran, na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana wa kiume, wadhakirati, na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu wa kike sana. Aadda Allahu lahum, Mwenyezi Mungu amewaandalia. Unaona? Sasa wewe kumtaja Mungu humtaji, sio sana kum, hata kumtaja tu humtaji. Kisha na masikitiko makubwa, na watakao kumtaja Mungu waambia ni bid'a. Yaani kuna watu wao hawana nafasi ya dhikri na hawasapoti wanaofanya dhikri, ngalau wewe hutaji, wasapoti wanaotaja. Aadda lahum, Mwenyezi Mungu amewaandalia watapata nini? Maghfiratan, msamaha mkubwa, wa ajran, na malipo adhima. Ndugu zangu, ukiona kilma adhim katika Qur'ani huna namna ya kukifasiri.
Wanazuoni hutupigia mfano tu, lakini walillahi almathalul ala, sikuwa ni wa uhakika. Wakati kuna mtoto mdogo akasema, mimi leo nataka nijitolee mchango mkubwa sana. Shilingi ngapi? Sema nitatoa $20, dola 20 nitaitoa kusaidia jambo kama hili. Yameita mkubwa, mchango mkubwa. Alafu amekuja mtu, watu wote wameafikiana kwamba huyu ni multi-billionaire, yani pesa zake hata hazijulikani kiwango chake. Akasema na mimi nitatoa mchango mkubwa sana. Hebu wewe utaukisia kwa bilioni ngapi? Huwezi kukisia. So usema bwana akhi huyu jamaa na senti, huyu jamaa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa indahu khazainu samawati wal ard, yeye ndo mwenye kila kitu. Asema ajran, malipo adhima, makubwa makubwa. Subhanallah. Kwa mambo gani? Angalia haya, asemaje? Wenye kufunga wa kike na wa kiume, wenye kujihifadhi wa kike na wa kiume, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu wa kike na wa kiume, wastahiki kupata ajran. Hebu kweli kuna kitu gani chafaa kukaa mbele yetu tukakosa hii ajran adhima? Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuyapata. Na katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kullu hasanatin bi'ashri amthaliha, kila lema litalipwa 10. Mfano lile jema ulivyolifanya vile vile malipo yake 10 utapata. Ila 700 dhifin, waweza kulipwa mpaka 700, yategemea namna ya kufanya. Kuna namna ukifanya lile jema walipwa zile zile 10 tu. Kuna namna lile lile jema watu wawili waweza wakafanya jema fulani, huyo akalipwa 700, huyo akalipwa 10. Tegemea ni ufanyaji wako. Riwaya nyingine imekuja ila adhaafin kathira, hazina hisabu. Lakini illa siyama, saumu peke yake. Kuna baadhi ya amali, kuna baadhi ya matendo mema malaika pia hajui hulipwa nini, ikiwemo moja wapo ni saumu. Illa siyama fahuwa li, hiyo saumu ni kwa ajili yangu mimi, wa ana ajzibi, na mimi ndo nitakaye kuilipa, si malaika. Mimi malaika ishawakilisha, fanyao kadhaa mlipeni kadhaa, fanya yani, ina maana kwa mfano, walillahi almathalul ala, tajiri anasema nini? Caretaker alipo kadhaa, sijui secretary alipo kadhaa, treasurer alipo kadhaa, sijui nani accountant alipo kadhaa, sijui nani alipo kadhaa, ila huyu nitamlipa mimi. Watu wote watakuwa he he he, yule bwana ulipwa na bosi mwenyewe bwana. Sasa walillahi almathalul ala, hunu ni mfano mdogo sana, haustahiki, lakini Mwenyezi Mungu asema swaumu ni mimi nitakaye kuilipa. Ni mimi swaumu, illa saum, illa saumu fa innahu li wa ana ajzi bihi, na mimi ndo mwenye kuilipa. Kadhalika katika ibada ambazo kwamba malaika hawajui yalipwa nini, ni kusubiri, ibada ya subra. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, haina hisabu maalum. Kadhalika kusamehe, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, Mungu peke yake ndo anajua. Iko na nyingine nimeisahau, lakini hizi ndo ninazozikumbuka. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, hadithi aliyoipokea Nasai, man sama yawman fi sabilillah, yoyote atakayekufunga siku moja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini ukafunga? Bas lillahi ta'ala. Baada Allahu minhu jahannama, Mungu hukuwekea mbali moto wa jahannam, masirata amin, mwendo wa mwaka mzima, moto wa uko mbali na wewe. Yani wewe huwekwi karibu na matendo ya kuingia motoni, ikiwa ni siku moja, siku mbili, Wiki moja, wiki mbili. Subhanallah. Na katika hadithi nyingine aliyoipokea Bukhari na Muslim, lisaimi farhatani, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku zote anayefunga huwa ana furaha mbili, hizi lazima azipate. Farhata idha aftara fariha, anapofungua mwadhini hufurahi, alhamdulillah. Na ndio kaona katika dua tuliowekewa wakati wa kufungua mwadhini tuseme alhamdulillahi alladhi aanani fasumtu wa razaqani faaftartu. Moja katika dua ni kusema alhamdulillahi alladhi aanani, namshukuru Mwenyezi Mungu alionisaidia mimi, fasumtu, nikafunga, warazakani, na akaniruzuku mimi, faaftartu, nikaweza kufuturu. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Wa idha laqiya Allaha, hehe, hii ndo furaha ya uhakika, furaha ya kula leo nitafuturu na nini na nini, yeah. Furaha ya uhakika ni hini. Wa idha laqiya Allaha, na anapokutana na Mwenyezi Mungu, fariha bisaumihi, atafurahi kwa ile saumu yake. Wa fil hadithi, na katika hadithi nyingine iliyopokea Ad-Dailami asema samtu saimi, kule kunyamaza ule mwenye kufunga kwamba saumu imemshika akawa amenyamaza tu, tasbihun, ni kama kusema subhanallah. Wa naumuhu, na kule kulala kwake, saumu imemshika ikabidi alale, ibada, ule usingizi wake ni usingizi wa ibada. Wa duauhu, na dua yake mustajabun, ni yenye kujibiwa. Wa amaluhu mudhaafun, na matendo yake yaongezeka, sio yale yale. Na hadithi aliyopokea Imam Ahmad, as-siyamu junna, saumu ni kinga. Saumu ni kinga na madhambi, saumu ni kinga na machafu, saumu ni kinga na mabaya, saumu ni kinga na maradhi. Wa hisnun hasinun, na ni ngome iliyokuwa nzito, minan nar, ya kuhifadhi wewe na moto. Hizi ni baadhi ya hukumu zenye kufungamana na fadhla na faida, na hadithi ziko nyingi za kuonesha umuhimu wa swaumu ni nini na faida za swaumu ni nini. Na leo ukiangalia kama nchi ya Ujerumani ina hospitali maalum ya maradhi ya kutibu maradhi kwa njia ya kufunga. Kuna wanaopewa wanaoambiwa wasile kwa masaa 6, masaa 4, masaa 8, masaa 10, siku nzima. Yote ni kuonesha umuhimu wa swaumu. Swaumu je, ina hukumu gani? Swaumu tatarihi al-ahkamu al-arba'a, saumu ina hukumu nne. Saumu yaweza kuwa ni lazima, na saumu yaweza kuwa ni sunna, na saumu yaweza kuwa ni karaha, si uzuri kufunga, na saumu yaweza kuwa ni haramu kufunga. Wakati gani saumu inakuwa ni lazima? Ikiwa ni saumu ya Ramadhani. Saumu ya Ramadhani ni lazima. Tutaelezea ni kwa nani ambao kwamba ni lazima kwake afunge, lakini asli saumu yaweza kuwa ni lazima kama saumu ya Ramadhani. Yaani katika sehemu sita saumu huwa ni lazima. Ya kwanza ni Ramadhani, ni lazima kufunga Ramadhani, ila kwa watu ambao kwamba tutakuja kuwavua, lakini in general kufunga Ramadhani ni lazima. Saumu alqadha, saumu ya kulipa Ramadhani ni lazima kama Ramadhani. Tofauti ya tofautiana, kuna watu ni lazima ala alfauri. Nini maana alfauri? Immediately, hafai anapo. Mathalan, mtu amekula ndani ya Ramadhani bila ya sababu, bila ya sababu, baadaye akajuta, subhanallah, Mambo gani huu ni tu ule nimekula mimi bila. Wakati amejua kwamba yeye amekula na ni jukumu lake kulipa immediately, kesho afunge, kesho afunge. Yani ikimalizika Ramadhani huyo hafai hata kufunga sunna, ni lazima aanze kulipa. Saumul kafara, saumu ya kafara huwa ni lazima. Kafara kama ya dhihar. Nini dhihar? Dhihari ni mwanamume kumfananisha mke wake na mwanamke ambaye kwamba ni maharimu kwake yeye asalatan. Asli ni haramu, kwa sababu kuna wanawake ni haramu, si asalatan, ni liaridhin, ni sababu tu. Mathalan, mimi nimeoa ukhti ya mke wangu ni haramu kwa sababu mimi ya kuwa mimi niko na ukhti na huyu mke wangu ni sistake, wa antajma'u baina al-ukhtaini. Lakini si kwamba yule mke kuanzia kitambo ni haramu kwangu mimi, la. Mimi mke nilomuoa anti yake, yani ndugu yake mamake au ndugu yake babake, ni haramu hivi sasa, ni katika masala aljamu bainahuma, kuwaoa pamoja. Lakini ukiacha huyu waweza kumuoa yule. Sasa lau unapomwambia mimi kulala na wewe kama kulala na anti yako, kama kulala na dadako, kama kulala na au mtoto wa mkeo binti, wewe umekwenda kumuoa mwanamke na yeye ana msichana tayari ashamzaa. Unapolala na ule mwanamke, yule msichana huwa ni maharimu kwako wewe, lakini si asalatan, alikuwa si haramu kwako wewe, kwa kumuoa ndio akawa ni haramu. Kwa hiyo unapomwambia mimi kulala na wewe kama kulala na huyu msichana wako, yule mwanamke ambaye kwamba asalatan sister yako, anti yako wewe, shangazi yako wewe, ndugu yake babako, khalati yako wewe, ndugu yake mamako, mamako wewe, binti yako wewe. Unaposema mi kulala na wewe kama kulala na binti yangu, mi kulala na wewe kama kulala na mamangu, mi kulala na wewe kama kulala na khalati yangu au na shangazi yangu, hii ndio yaitwa dhihar. Na huwa ni dhihar ikiwa wewe hukuambatisha lile neno na talaka. Lakini ukisema mimi kulala na wewe ni kama kulala na sistangu, wewe nimekuacha, khalas umeshairusha ile dhihar. Lakini hukufuatisha, na lazima ifuatane hapo kwa hapo. Kwa hiyo huwa kuna kafara. Unaposema namna hiyo huwa kuna kafara. Kafara yake ni itqu rakaba, na huchagui. Unaye mtumwa utaacha shingo huru, huna ni siyamu shaharaini mutatabiaini. Waweza kufunga? Naweza. Ni lazima ufunge miezi miwili kwa kufuatana bila kuacha siku moja, hata kwa sababu yoyote. Ukiwa mgonjwa ukiacha unaanza tena upya. Naam. Ukishindwa kama wewe ulikuwa Ramadhani hufungi walisha, utalisha miskini 60. Au katlin, au kafara ya kuua. Yoyote anayekuua. Kuua kuna aina tatu. Kuna kuua, wameelezea wanazuoni, katlu lamdi, mahdhu khata, amdu khata. Kuna kuua kwa kukusudia haswa, nimekusudia huyu mtu mimi nikamkusudia, nikamfuata na gari, nimempiga rasasi, nimempiga panga, nimemtilia sumu, lazima kuna kafara ya kufunga. Au umeua si kwa kusudi, umemgonga mtu si kwa kusudi, wewe endesha gari, mtu amekuja kujiingizia mwenyewe mbele ya gari. Au umeinua yaweza kuwa wewe umemlenga mnyama, ule mnyama pyu, ukiiata rasasi mtu na amepita mbele yake, rasasi ikamuingia yeye, sikukusudia mimi. Au umempiga mtu kofi, kofi tu pa, amekufa. Au kibati. Kawaida mtu akipigwa kibati kikoto hafi, lakini ile kumpiga amepata shoka, hoyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kawaida ile haiui.
Mtu peke yake haisabiwi ameua, ni mume anapompa mkewe mimba, mke akafa kwa mazazi, sababu ilikuwa ni mume, si ndo mume? Sasa huyu amekufa kwa kuzaa. Kuzaa nini? Mimba. Mimba alompa nani? Mume. Haambiwi kama alompa sumu, so tutatakiwa tuwape wake mimba. Kwa hiyo huyu haambiwi ameua wala hakoseshwi mirathi kwa sababu ameisababisha katika kile kifo, haingii ndani. Au jima'in fi Ramadhan, au kumuingilia mwanamke, kufanya kitendo cha kuingilia, sawa mwanamke sawa mwanamume, naudhu billahi min dhalika, anayeingilia lazima kafara. Kwa hiyo hii kafara ya kuingilia ni wajibu, kufunga ni lazima. Saumu ya nne ambayo kwamba ni lazima, as-saumu fil hajji wal umra badalan ani dhabhi fil fidya. Kufunga, wajua unapokuwa umefanya jambo lolote linaolazimu kutoa fidia. Fidia maana yake ni penalty. Mathalan unapotoa nyele mwanamume au mwanamke, nyele ya mwanamume au mwanamke, nyele ya kichwani, ya ndevu, kwapa, na yeye amehirimia hija au umra, ikiwa ni moja ni kibaba, ikiwa ni mbili ni vibaba viwili, ikiwa ni tatu ni kuchinja. Sina uwezo wa kuchinja, utafunga. Thalathatun fil haji wa sab'atun idha rajatum, siku tatu kule kule na siku saba unaporudi. Sasa hizi siku tatu na saba, Mwenyezi Mungu asema tilka asharatun kamila, hizi ni siku 10, ni swaumu ya faradhi. Tukisema swaumu ya faradhi, yani hukumu yake na kufunga Ramadhani ni vile vile, zatafautiana tu kwa jambo moja, tutakuja kuzungumza. Swaumu ya tano, as-sawmu fil istisqai idha amara al-hakim, wakati kumeingia chaka, hakuna mvua, watu wanataka makulima, wanyama wamekosa maji, kukasemekanwa, jamanini, afadhali tuswali swala ya kuomba mvua. Sawa. Hakim, imamu wa Waislamu ambaye kwamba amewekwa, anapotangaza kwamba jamanini twatakiwa, manake ni uzuri watu wafunge. Sisi wenyewe mtaani tumeamua au kijijini tumeamua tutataka kuswali lini? Tutaswali Alhamisi. Kwa hiyo ni uzuri basi tufunge, au tutaswali Ijumaa, ni uzuri Alhamisi tufunge, kwamba kama kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kesho, kwamba sisi tutaomba tutaswali swala mvua. Tukipanga sisi wenyewe kwa wenyewe ni sunna kufunga. Lakini anapotangaza hakim kwamba nataka watu wafunge siku tatu, baadaye ndio tutakwenda kuswali swala ya kuomba mvua, hii swaumu inakuwa ni lazima, wajib watu wafunge. Swaumu ya sita ambayo ni lazima kama ulazima wa Ramadhani ni unapoweka nadhiri. Unapoweka nadhiri, ima kwa kupata au kwa kuondokewa. Nikipata kazi, nikipata mke, mke wangu akinisamehe, mume wangu akinisamehe, nikipata safari ya hija, nikipata safari ya umra, ni mgonjwa wangu akipoa, au mimi mwenyewe nikipoa, au nimekwenda kwenye testi nikiambiwa sina maradhi haya, nitafunga. Zile siku takazokuwa mwenyewe ni moja, ni mbili. Linapotimia lile uloliweka, imekubidi sasa na imekubidi utimize. Au fu wal semaje katika Qur'ani masala ya nadhiri, yufuna bin nadhri, wanatekeleza ile nadhiri. Yufuna bin nadhri, watekeleza zile nadhiri. Na wateni niwaambie ndugu zangu, saa ingine utamuona mtu sijui ana nini, Sijui ana matatizo gani miskini, amepelekwa kufanyiwa check up haonekani, pelekwa kwa mashehe hana kitu. Ni nadhiri, ni nadhiri. Jiangalie wewe, hukumbuki siku moja umeweka nadhiri? Nakumbuka, lakini sikumbuki ni nadhiri ya gani. Kumbuka, fanya nadhiri ambayo kwamba huwezi kuiweka. Naweza kusema nilisema nitachinja mbuzi, chinja wawili. Wallahi, mara nyingi kuna watu hawajui wana mikosi gani, mara hili mara lile, akiangaliwa hospitali haonekani, akiangaliwa akifanywa MRI, amekwenda India, amekwenda wapi, amefanywa hivyo sivyo, bala bala bala, hili na lile, mashekhe zunguo dua, ukaona mashekhe hawana kabuli, kumbe ni nadhiri. Nadhiri hubehenesha. Nini maana kubehenesha? Yaani nadhiri ya kupeleka pute, ya kufanya mambo yako saga lwaga, hujielewi, hujitambui, huna mashiko, huna yani subhanallah. Kwa hiyo tutahadhari kuweka nadhiri alafu tusitekeleze. Weka nadhiri ambayo waweza, nitamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10, mara 100, mara 1000, sahali. Wengine weka nadhiri wasema nitafunga maisha yangu, baadaye kisha sasa mfanyeje? Na tatizo huwezi kuivunda nadhiri baada ya kukamilika. Waweza kuivunda nadhiri kabla halijawa, basi bwana, lakini likishakuwa usiwezi kusema basi sitaki tena nadhiri. Lazima, lazima, ni lazima. Sasa ukiweka nadhiri ya kufunga ni lazima ufunge. Sasa hizi saumu sita tulioelezea tukasema hizi ndo saumu za lazima, zina hukumu zake zote za fanana. Moja katika hukumu zake ni kuwa ni lazima utie nia kama unavotia katika saumu ya Ramadhani. Zina tofauti ya kuwa saumu ya Ramadhani huwezi kuamua mimi nafunga Ramadhani kisha sema nitafunga siku nyingine ha. Lakini saumu ya kulipa ikiwa si ala alfauri, ikiwa si immediately, umefahamu? Mathalan mimi nadaiwa Ramadhani, lakini kwa nini nidaiwe? Nilikuwa mgonjwa. Ina maana nina nafasi ya kufunga kuanzia mfungo wa kwanza mpaka Shabani, siku yoyote. Kwa hiyo ninaweza kuwa kesho leo nimeamka na kufunga, nikajisikia kuchoka tu, au nikasahau kama leo nilikuwa na kazi nyingi, mimi nilikuwa nimetiania kufunga, basi hata nitafunga kesho, sina madhambi madamu ni ile saumu yangu nina nafasi ya kuilipa. Kama wale wanawake waliokuwa kwenye siku zao Ramadhani, aweza mwanamke akainuka yeye amefunga, baadaye akasema basi basi nitaendelea kesho, leo nimechoka, leo najisikia hivi, nasikia uvivu, nasikia sijui, nasikia sasa sijisikii sikii, aweza. Lakini yule ambaye kwamba alikuwa amekula ndani ya Ramadhani, Ramadhani ikamwambia ni lazima immediately after Ramadhani uilipe, hana nafasi. Anapofunga hana uwezo wa kusema basi hata nitafunga siku nyingine, lazima uikamilishe. Ila zile sababu ambazo kwamba zinakufaa wewe ndani ya Ramadhani kuvunja swaumu ndio zinakufaa kwenye hii swaumu ya kulipa waweza. Swaumu ya nadhiri ulosema nitafunga siku yoyote, ikiwa umepoint nitafunga mwezi mzima wa mfungo 4, ni lazima ufunge mwezi mzima. Nitafunga siku 3 mfululizo, lazima to be continue. Lakini nitafunga siku 3, hukusema mfululizo, waweza kufunga ukapumzika ukafunga ukapumzika mpaka ukamaliza. Nafikiri hapa tukome, inshallah tutakuja kuelezea saumu za sunna na vigawanyo vyake insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sijui kama kuna masala